Ninayo mengi ya kuongea, ninayo mengi ya kusifu, ninayo mengi ya kushukuru. Nami najua nilisaidika kwa ajili ya wakati huu. Tunasema Yesu alituokoa, Yesu alitutoa katika dhambi. Lakini nitaomba bado nikuulize, Yesu alikuja akasema imekwisha. Je, tangu pale dhambi zilikwisha? Jibu ni hapana. Yesu alikuja kuleta njia za sisi kuishinda dhambi, ambazo njia hizo aliweka kanuni ndani ya watumishi wake ambao waliitwa mitume. Mmoja maarufu mnayemfahamu Petro, Paulo, Yohana, Marko, Luka, Yakobo na mitume wengine ambao hao aliwaachia injili watakayoihubiri mbele za watu ili watu waokolewe. Walisema kwa jina la Yesu, ila Yesu mwenyewe aliomba akasema, Baba, mimi siombi hawa uwatoe duniani, bali uwalinde na yule mwovu. Lakini pia akasema sio hawa tu, lakini na wale wote watakaookolewa kwa neno lao, sio neno la Yesu, kwa neno lao wanani hawa watakaohubiri Injili. Mimi na wengine wengi tumesaidika kwa Injili ambayo Kristo alitia ndani ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Pamoja kupitia title hii tunaweza tukaonekana kama ni wapambe. Mimi niko Marekani na mimi sijawahi kuwa mpambe wa mtu. Yaani ni kweli tuliwahi kuwa wapambe sana nyuma huko, ila mimi kitu kikinifurahisha ndio nakishabikia, ila ukikosea tunaachana vibaya. Sasa nitasubutu kuongea maneno mawili matatu. Nimekusudia kuleta title ndefu, lakini kuna vipengele ambavyo tulishindwa kusaidika pamoja na Yesu kufa Calvary, kwa sababu Yesu alikuja kuonesha njia na akazitaka hizo njia awepo mtu atakayesimama mpaka leo ili hizo njia kuendelea kuzionesha. Yesu alitutaka tuishi hivi, Yesu alitutaka tutende hivi. Sasa mtu atakayeonesha hayo ndiye mtu ambaye Mungu anamtafuta mpaka sasa. Wokovu sio Bwana asifiwe. Wokovu sio kujua kugoma kitambaa ama kusebu nywele. Wokovu sio kuimba tenzi ama kuimba kwaya. Wokovu ni badiliko. Ulikuweje na sasa ukoje? Ulitendaje na sasa unatendaje? Mimi nasubutu kuongea, tumesaidika. Nimesema ninayo mengi ya kuongea. Nakumbuka nilipona mara kadhaa kwa ajali, wakati mke wa mchungaji ambaye mnasema kanisa lifungiwe, Mbarikiwa, yuko Afrika huko, mimi niko huko, alinijaza mengi. Hata wakati nilipokuwa naugua mkono huu, yalipigwa maombi mengi huko mpaka huko hivi. Nitaweka na picha, angalia hii picha. Mbali na hayo, moja kati ya kitu ambacho hakina tiba kabisa, unajua kuponya huu mkono ama kuombea huu mkono na upone ni vyepesi sana, ni vyepesi sana. Lakini kuna tabia fulani ambayo ilikuwa ni ngumu na sugu, tabia ya kujichua.
Waganga watibu wanavyotibu, hakuna tiba inayoweza kutibu dhambi mwilini mwa mtu. Najua Mbarikiwa mtamfungia, sio kwa sababu ya kosa moja na sio kwa sababu ya kosa. Yaani mkimtafuta kwenye makosa, siamini kama mtapata lolote, isipokuwa tu kwa habari ya kutokutaka wamoja waishi kwa raha na wengine waumie. Moja kati ya watu ambao watakuwa na changizo kubwa ya ushawishi kwa serikali, mimi najua ni mitume na manabii, kwa sababu amewakemea kwa mengi, kwa sababu amewaimba kwa mengi, na of course ni manabii ambao hela wanayo, umaarufu wanao. Lakini mbili ni serikali yenyewe, haswa kwa wakati wa corona huu ambao kwa namna moja ama nyingine tuliona tu mambo yalivyoendelea. Wa vipande 30 walipiga. Sasa mimi niombe mtu, Biblia imesema mwenye haki ni kiongozi wa wengine. Huyo ni Methali 12:26. Mtu anayetenda alivyotakiwa kutenda, huyo ndio kiongozi wa wengine. Mbarikiwa ametusaidia wengi. Mimi nilikuwa ni mzinzi, mbali tu na kujichua, mimi nilikuwa ni mzinzi sana. Mzinzi. Pitia kwenye YouTube hii, rudi nyuma, utakuta klipu inasema kijana aliyezini na mabinti 40. Na sijajua kama wengine niliachaacha. Na nikisema 40 sio kuzini mara moja, wengine nilizini nao mpaka mara 10 na kitu. Kwa injili tumesaidika. Najua kuna wanaojiita kwamba wanahubiri injili, lakini bado wana wazinzi kanisani. Mbarikiwa anakuambia ukizini na upo kanisani unaondoka kanisani. Sasa huyo mnasema lazima asomee. Nimalize kwa kusema wito hausomewi. Biblia haisomewi. Biblia ni agizo, inatakiwa itekelezwe. Na wito ni kile ambacho unaambiwa na Mungu, nenda ukafanye hiki. Sio lazima usomee, unatakiwa tu ufikishe taarifa husika. Nitakuja na title ambayo nitakaongea kwa upana, ila naomba tu niwaambie ndugu zangu, tumesaidika, tumeponywa kwa injili ya mtu huyo, na amekuwa ni sababu ya sisi kuwa hivi. Wengine tulikuwa ni wanyonge, lakini leo tunakuwa mashujaa. Nimekuwa ni jitu ambaye popote pale ninapopita unakuta watu wanasema ulimwengu, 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 ulimwengu. Tunakuwa na sauti, tumesaidia mpaka vijana wengine wengi waliokuwa pia wanajitoa wameacha, lakini kwa sababu yuko mtu aliyesimama na kusudi. Serikali, kabla mjafanya jambo, fikirini mara kadhaa. Nimeshasema kwa kuongea haya hatuwezi tukabadilisha malengo yenu, lakini tunataka pia tuoneshe wema ambao mtu huyo aliutenda hata kabla hamjatimiliza lengo lenu, ili akifa hata kama tukitokea kuongea ongea, hata kama ameshakufa, mjue kuna watu. Lakini ngoja nikwambie, ngoja pia niwaambieni siri moja. Najua hii title nitaituma kwenye mapeji, kwenye magrupu, kwenye YouTube. Kuna mmoja tu wa serikali ambaye anaweza akasikiliza, na kuomba atakayesikiliza uwe Kayafa. Kayafa alisema inamfaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Yesu alipohubiri peke yake, mimi nahisi wakuu wa makuhani na wafalme hawakupata tabu sana, kwa sababu walifanya kazi ya kumzuia mtu mmoja. Mimi niko Marekani, unaniona tu ni kikosi kazi pure 100%. Sasa kuna makamanda wengine ni wengi wako hapo. Ni kweli mnaweza mkasubutu kupambana ili kuzuia, lakini kumuua Mbarikiwa, kumfunga Mbarikiwa, kumtesa Mbarikiwa ni kama vile siafu wamejipanga, alafu mwende mumpige yule anayewaongoza. Of course mnajua wengine wote watatawanyika. Itatimilika nyimbo ambao waliimba walipomuua Yesu.
Walizani wameweza, kumbe badala yake injili yaendelea. Mbarikiwa sio jina, ama Kikosi Kazi sio dini. Kikosi Kazi ni roho na spiriti imeshaambukia. Mkituona mpaka mavazi tumeanza kufanana hivi, mpaka sura chunusi chunusi zote zimeondoka, of course umeshaona, mpaka sura inaanza kufanana hivi. Ukiniona nikikuuliza mimi ni wa nchi gani? Yaani mimi ni wa nchi gani? Sio rahisi wewe kujua mimi ni Mrundi, sijui Muganda, Mnyarwanda, Mkongo, Mtanzania, sijui. Huwezi ukajua kivyepesi. Asilimia kubwa mtasema ni Mtanzania. Asilimia kubwa mtasema hivyo. Ila pia sitaki kujitambulisha kwenu. Lakini nataka niwaambie Kikosi Kazi sio Mbarikiwa. Kikosi Kazi sio hii misare tunavaa. Kikosi Kazi ni roho. Sasa ile spirit imeshambukia. Ndio maana mpaka Yesu haikuwa jina. Yesu ulikuwa ni ule mfumo wa maisha. Ndio maana Mbarikiwa ameshaambukiza spirit ndani ya sisi. Kwa hata kama mkimuondoa yeye mtakuwa mmechelewa sana. Wakati wa kumuoa Mbarikiwa ilikuwa ni pale alipotokea. Ila sasa sio vyepesi. Kwa sababu kuna vitu vingi mtandaoni ambavyo tutajifunza, bado tutajua namna gani ya kuyaenda mambo. Lakini pia hata zaidi ya yote, nyinyi wenyewe mnaona kuna mpaka vijana wake. Mimi mpaka sasa pitia kwenye YouTube yangu, lakini pia bado naongea hata na watu kadha wa kadha wa serikali yetu ya Kongo, naongea nao. Tunajaribu kutoa uelekeo sasa sahihi kutokana na akili sahihi tulionayo. Sasa umeshasema wewe ni Mkongo, nimesema sasa. Kwani kuna shida gani? Haleluya. Anyways, nataka niongee kwamba Kikosi Kazi ni spirit, Kikosi Kazi ni roho. Kwa hiyo walipomuua Yesu walizani waliweza, kumbe badala yake injili iliendelea. Kwa hiyo baada ya Yesu kufa, mnajua injili ilivyosimama. Sasa tunasubiri tuone nini kitakachoendelea. Ila kwa kweli aizuru neno. Kikosi Kazi tupo, tutaendelea. Lakini mimi najua sheria inamshika mtu mwovu. Nitakuja na teto pana ya je, ni lazima kusomea Biblia mtu akuhubiri ni wa namna gani? Ambao ni title itakayosema, kichwa kabisa cha somo kitakuwa ni sifa gani ya mtu kuwa msimamizi ama kiongozi wa kanisa. Kristo asimame nawe. Amen.